Tunazungumza maisha halisi ya rafiki zetu na ndugu zetu wanayopitia katika wakati mzuri kabisa jioni hii. Popote ulipo nikukaribishe. Mimi naitwa Kijumbe Brand, nikwambia asante sana, yes, kuchagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Na tuko na safari ya ndugu yetu anaitwa Diana Lucas. Naamini kabisa umekuwa mfuatiliaji mzuri kweli kweli, lakini sio tu kama burudani, zaidi sana unapata elimu na darasa. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Diana Lucas alipata nafasi ya kutueleza. Diana anasema macho yake yameshuhudia jambo ambalo limempa huzuni kubwa katika moyo wake. Diana Lucas anasema hakutegemea kama alichokiona kuna siku angekishuhudia. Diana anasema kitendo cha kumkuta mume wake kipenzi na mama yake, na Diana anasema ni jambo ambalo kwenye familia limechukuliwa dogo, yani kama sio kitu kimetokea. Diana anasema baada ya taratibu za mazishi kumalizika, baada ya kumpumzisha kaka yetu, Diana anasema nilitegemea baba angeweza kuita familia tukae kwa pamoja tuweze kuyazungumza. Ndio, lakini Diana anasema mambo yamekuwa tofauti. Ndio, Diana anasema leo kuna mengi ambayo Diana anatamani tuweze kuyafahamu na kuyasikia kwa dakika chache, yani nusu saa ya nguvu ambayo tuko nayo. Lakini katika nusu saa hii tunapewa nguvu kubwa na bonge la kiburudisho kwa Watanzania. Hii ni bia pendwa kwelikweli, inaitwa Kilimanjaro Premium Lager. Sasa hivi basi jioni yako ifanikishe, endelee kuwa nzuri kwa kuipata Kilimanjaro Premium Lager. Tunakwambia ni fresh, ipate hii na sehemu yoyote ambayo upo popote pale, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, ipate fresh Kilimanjaro Premium Lager. Tunasema tembelea kurasa zao za Instagram Kili Lager, Facebook Kilimanjaro Premium Lager, ama mtandao wa X Kilimanjaro Premium Lager, kujua zaidi namna ambavyo Kilimanjaro Lager inatupa vibe zaidi. Ndio, ni fresh na Kilimanjaro Premium Lager. Diana Lucas anasema nyakati ambazo nategemea sasa kupata msaada kwa ndugu. Diana anasema wako dada zangu wao wametangulia katika swala hili la mahusiano, katika swala la ndoa. Diana anasema lakini hata hiki ambacho kimetokea, Diana anasema hakuna mtu upande wetu ndugu ambaye analaani kitendo hiki. Unajua kuna kusema sasa pamoja ndio ni jambo ambalo limetokea, basi tukae tuyazungumze. Diana anasema siku zikasonga, lakini wakati siku zinasogea, Diana anasema mimi nimepata nguvu. Yes, nimepata nguvu baada ya siku kusogea. Maisha lazima yaendelee, ndio, na maisha yanaendelea. Mimi na mama yangu mzazi hatuongei. Unaweza ukashangaa kitu kama hiki, yani tunakutana katika matukio mbalimbali, ni salamu, lakini hatuna ukaribu tena, yani hatuna ule urafiki, hatuna kusema mtoto unapopata shida uzungumze na mama yako, mama ni ngumu. Diana anasema nimepita kwenye kipindi kigumu sana. Diana anasema nakumbuka siku moja ya rafiki zangu ambao tunakutana maeneo mengi, tunashauriana mengi, aliniambia kitu. Aliniambia, Diana, huwezi kuendelea kuishi hivi, lazima ifanyike kitu, ifanyike namna. Kwanza wewe uweze kupatana na mama, cha pili haya mambo yaweze kuzungumzwa. Nikamwambia unasema kama nani? Nimeshapambana mwenzio, nimeshapambana kweli kweli, yaani hakuna mtu anayenitazama, hakuna anayesikiliza, hata baba. Sijui, yani sijui wananionaje, sijui wananichukuliaje, mimi sijui. Diana anasema rafiki yangu ananiambia, na mume wako anasemaje? Kwa sababu lazima pia ujue. Diana anasema siku zinapozidi kusogea ndivyo ambavyo mwanaume huyu anabadilika kweli kweli. Diana anasema kubadilika kwake, yani anaweza mkakaa mkazungumza. Diana anasema anaweza kashtuka. Yani anashtuka. Anashtuka tu, yani katika maongezi ama mpo ndani anaweza kashtuka. Anamtaja mama yangu. Yani anasema Diana, nasikia yani kama vile nasikia kuna kitu kibaya nakisikia, nikikutizama naona unanitisha. Yani unanitisha.
Diana anasema unajua unashangaa, yani namtisha kwamba mimi nimekuwa, anasema unanitisha, uso wako unanitisha, unanitisha kweli kweli. Diana anasema uko nyumba moja na mume wako anakueleza sentensi kama hizi, yani mauzauza, yanaitwa mauzauza. Diana anasema nakutana na vitu vya ajabu. Diana anasema wakati mnaweza mkawa mnapata chakula, yani mnakula chakula sasa familia, kwa sababu Diana anasema watu ambao waliondoka hapa ilibidi niwarudishe, ambao nasaidiana nao kazi hapa nyumbani. Tumekaa pamoja tunakula chakula. Diana anasema mwanaume anaweza akashtuka, akasimama, akasema chakula kapika nani? Dada anasema kapika dada, yani nimepika mimi. Diana anasema siwezi kula chakula chako. Wewe ni mwanamke mbaya, wewe ni mchawi. Yaani wewe ni mwanamke mbaya sana. Kwanza haujapiga mswaki. Yaani haujaswaki. Unawezaje kunipikia chakula mimi? Kwanza sio msafi. Diana anasema maneno kama haya huyu mwanaume anazungumza. Na sipo hivyo, Diana anasema yani tumekaa tu. Diana anasema namueleza mume wangu, kwani umepatwa na nini? Nini kimekukuta? Ni kitu gani? Kwa nini unatamkia maneno makali? Mara mimi uso wangu unatisha. Diana anasema lakini hapo mwanzo ndiye yeye alikuwa ananiambia mimi ni mrembo. Ni kweli. Diana anasema kwa wale ambao wamepata nafasi ya kunitazama mimi sio kwamba ni mtu ambaye sijipendi. Ninapenda kweli kweli urembo kwa sababu tangu ninasoma na ndio hata nimefungua biashara ambazo zinahusiana na mambo ya urembo. Lakini mwanaume ananiambia mimi ninatisha. Nikinitizama ninatisha kweli kweli. Diana anasema siku ziliposonga zaidi, nyumba yetu tunaishi katika nyumba nzuri, nyumba kubwa. Diana anasema huyu mwanaume alijitenga chumba. Yaani siku hii nimerudi nimekuta kila kitu kimebadilishwa. Diana anasema nikamuuliza mume wangu, kwa nini umetoa vitu vyako kwenye chumba chetu tunacholala umevipeleka chumba kingine? Diana anasema mume wangu akaniambia, nimeamua siwezi kulala na wewe. Hatuwezi kulala kitanda kimoja sasa. Diana anasema nikamwambia kwa nini? Yaani chumba chetu sisi ni familia, ni mke na mume. Kwa nini inakuwa hivi? Diana anasema mume wangu ananiambia, yani unapoongea na mimi unanitisha na kuona kama ni, yani nakuona kama ni mtu unayevamia. Yani nakuona kama umevaa makoti, unanivamia, nakuona kama ni mtu ambaye umetoka huko msituni. Sijui nakuchukuliaje, sijui nakuonaje. Yaani mimi nilale chumba kimoja na wewe? Labda mama. Diana anasema nikamwambia mama yangu mimi. Kabisa. Ila wewe unatisha, unatisha kweli. Yaani uso wako uko kama vile una vidotidoti. Diana anasema siku zinapozidi kusonga niliamini kabisa pengine mume wangu ameanza kuugua, pengine si akili za kawaida kabisa, hayupo sawa. Diana anasema basi mimi sikukaa kimya. Siku hii nayomweleza rafiki yangu. Diana anasema rafiki yangu akaniambia sasa tuanze na nani? Tuanze na mama kupatana ama tuanze na mume wako sasa? Maana hapo kuna shida. Hapo itakuwa akili yake imepata shida. Yaani kuna shida hapo. Lazima uwatafute wataalamu. Lazima uweze kuwaelezea hali aliyo nayo mume wako. Lakini pia lazima uwe na nguvu ya kumshawishi kwa namna hiyo hiyo alivyo hivyo hivyo. Uweze kwenda kwa wataalamu, uweze kumtazama. Hapana, hapana Diana, kuna shida. Kuna shida. Lakini kwa nini nyumba yenu ina mauzauza? Mbona mnaonekana ni watu mnaishi maisha fulani, lakini mbona ni wewe tu? Kwa namna ambavyo Diana umenielezea dada zako, familia yenu kiujumla, ni kama wewe ndio unapitia misukosuko, shida. Diana, nafika hatua mpaka mwanaume anakuambia tafute chumba kingine. Unaona ni kawaida hiyo? Haya, pamoja na kwamba kumkuta na mama, basi pamoja na yote familia ingetakiwa ishtuke.
Lazima mngekaa kikao kikubwa kweli kweli, sio kitu cha kawaida kwenye familia. Diana anasema nikamwambia rafiki yangu, na ndio maana nakueleza nimechoka, nimechoka kabisa, sina wa kumwegemea, sina mtetezi. Unajua kuna vitu ambavyo naviishi ambavyo ningekuwa naviona kama maigizo, lakini mwenzako mimi naviishi ujue. Yaani mpaka najuta. Kuna wakati nafikiria bora ningebaki na ule mzungu wangu huko, bora nisingerudi. Hivi unajua mzungu wangu mwenyewe alinitumia email, yani amenilaumu na hatokaa anisahau kwenye maisha yake, kwa sababu alipofika huko ni kama nilimtelekeza, asijue kuwa pengine mimi nimepata matatizo haya. Sikuwa na msimamo, bora ningebaki na huyu, niwe mbali na hii familia. Ni kama niko mwenyewe kwenye familia, yani siishi maisha ambayo kama nimetengwa. Jana nasema natamka maneno mpaka machozi yananitoka kwa sababu tu yanayopitia na kuona kabisa nilipata neema pengine, lakini kwa kumheshimu mume wangu ikanipasa mimi nirudi Tanzania, pamoja na kwamba mtu huyu wa taifa lile akaniambia tunaenda pamoja. Lakini Diana anasema alipokaa kwenye ile hoteli kwa siku 3 asijue mimi naendelea na kitu gani, wala sikuwa na mawasiliano naye. Diana anasema mtu huyo aliondoka, alirudi zake. Diana anasema nimekumbuka sana. Diana anasema rafiki yangu akaniambia, lakini Diana usimkufuru Mungu. Huwezi kujua Mungu amekuepusha na nini, na ulichokifuatia hapa sio kitu kibaya, kwa sababu huyu ni mume wako na huyu ni mama yako, lazima kuwe kuna kitu hapa. Ndio tufanye namna tu ya kumsaidia shemeji, tufanye namna tu. Diana anatueleza tupate break. Yes, tumepata nafasi ya kuwasikiliza wahisani wetu katika nusu saa yetu ya nguvu kabisa kuyazungumza maisha ya rafiki yetu anaitwa Diana Lucas. Hii ni 87.5 Kill FM. Lakini pia tuko na Usambara Spices. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa viungo bora vya asili kwa ajili ya mapishi. Wana pilau masala, wana mchuzi mix, wana pilipili manga, lakini pia wana viungo kwa ajili pia ya chai, wana iliki, wana mdalasini, wana tea masala. Basi waone Usambara Spices, viungo bora vinapatikana katika maduka yote na katika supermarket zote. Unapofika hapo, nawaambia wanakupatia viungo bora kabisa kwa ajili ya mapishi na kuweza kunogesha mapishi yako. Diana Lucas anasema. Diana anasema rafiki yangu alinipa ushauri na tukafanya mipango sasa, kwa sababu huyu mwanaume anisikilizi chochote, yani ninachomwambia huwa nakipindua, yani kinakwenda tofauti. Kwa mfano sasa hivi yupo katika chumba kingine, nyumba moja tunaishi, lakini tumetengana chumba. Na Diana anasema sasa hivi pia habari ya kula pamoja tena hakuna. Na sasa hivi hata shughuli ambazo tunafanya sio msimamizi tena, yaani anaweza katoka asubuhi na napomuuliza hanipi ushirikiano, ni wapi anakwenda, lakini anavaa yuko smart kabisa. Diana anasema napoyatazama haya naamini kabisa hata kama anakwenda sehemu tofauti, lakini tayari mimi akili yangu imeshabeba kitu kwamba anapotoka nawaza tu, yani nafikiria pengine ameenda kukutana na mama yangu, yani na hicho kitu ambacho kinaniuma kwenye moyo wangu, pengine sio, lakini kwa sababu sasa amebadilika sana. Diana anasema napokaa nyumbani napewa taarifa. Diana anasema kuna siku huyu binti wa kazi hapa nyumbani akanieleza hapa mchana hapa kaka aliletwa na bibi, yani mama yangu sasa. Alimleta hapa, alimleta na gari, kuna vitu akachukua akaingia ndani na akabadilisha nguo, yani akaoga kabisa, akabadilisha, akatoka. Diana anasema naumia kweli kweli, na kama mara mbili, na akitoka hivi ni kwamba harudi usiku, yani kwamba atalala huku anakotoka. Diana anasema nimezungumza sana, Kila napozungumza na baba, baba anasema mimi siwezi kuingilia, tuna mambo mengi ya kufanya, siwezi kuingilia mambo ya mama yako. Kiniuliza mamako ametoka wapi, ameenda wapi? Diana anasema sentensi kama hizi zikanifanya nikachoka, najiona kama niko mwenyewe. Ndio Diana anasema, lakini katika siku zote sasa nikamwambia rafiki yangu, tunafanya nini? Au wewe unisaidie, au niweze kuleta mtaalamu wa hapa nyumbani, au nifanye nini? Diana anasema akaniambia hapana, usiniambie kwamba ukiongea naye hakujibu. Hapana, wewe Diana jaribu kukaza, jaribu kupambana. Huyu ni mume wako, jaribu kukaza, yani hakikisha kabisa unakomaa, unamwambia mguu wangu mguu wako, kuna sehemu nataka twende. Diana anasema kweli, naikumbuka siku hii, maelekezo rafiki yangu alionipa, nikasema lazima niyatimize. Diana anasema siku hii palivyopambazuka mapema sana, huwa yeye hatabiriki, pengine nawahi mimi ama nawahi yeye, hata nikiwahi kuamka hawezi kuamka. Diana anasema anafunga sana mlango wa chumba chake. Yani kwa mfano, yani unapoenda kugonga, anapogundua ni mimi anauliza kabisa, nani? Diana, kuna nini? Subiri nitakuja. Ambe, lakini wewe ni mume wangu, fungua mlango basi hata nikuandalie nguo, kutengana vyumba sio shida. Basi fungua mlango niingie huko ndani. Hapana, hapana. Hapana, nakuja. Wewe tangulia, tangulia, nakuja. Diana anasema kama mtu mwenye akili timamu, ndio niliona hapa kuna shida. Kuna shida. Diana anasema yote nikayavumilia, lakini siku hii alipotoka nikamwambia nataka ujiandae, si utaki niingie huku chumbani, basi mimi nakusubiri hapa, hutotoka, tutoke wote. Diana anasema akaniambia, unajua napoenda, mizunguko yangu ya leo unataka uichunguze kama nani, unajua napoenda. Mbona usige mfano wa mama yako? Mbona mama yako ni mpole, taratibu, anajua kubembeleza, ana mapenzi, ana upendo. Wewe umetokea wapi? Nikamwambia najua, najua, nakuomba basi, nakuomba tutoke pamoja leo, kuna sehemu nataka unisindikize. Diana anasema nilikomaa kweli kweli, yani kama vile kinaingia sikio la huku kinatokea sikio lingine. Akaniambia nisubiri. Diana anasema nikimtizama naona kabisa hapa kuna shida. Diana anasema yani hata kama sipo nyumbani, dada ananiambia baba, huu mlango anacheza nao vizuri, yani anaufunga. Ni hata kama anatoka hapo nje lazima afunge mlango na funguo. Yani kuna ile kwamba umetoka chumbani sasa, kwa sababu hii ni nyumba moja na ni familia tunaishi, hakuna haja ya kufunga mlango na ufunguo. Sasa kama huko nyumbani hapa hapa unatoka barazani pengine, au unaenda hapo dukani kwenda kutafuta hata vocha. Diana anasema ni huu mlango utafungwa, yani utafungwa na kufunguo kabisa, na funguo ziko hapo mfukoni hazitoi. Diana anasema niliona hapa kuna shida, nilimsubiri. Diana anasema akajiandaa. Diana anasema tukatoka. Diana anasema lakini tupo kwenye gari, ni mtu ambaye ana chat, yani yuko busy na simu yake, yuko busy kweli kweli. Sijui ni kitu gani, lakini Diana anasema mabadiliko ni makubwa sana. Makubwa mno. Diana anasema yupo rafiki yangu ambaye amekuwa ni ndugu yangu sasa, kwa sababu hakuna anayenisikiliza zaidi ya huyu rafiki. Diana anasema tulikutana, lakini mume wangu akaniambia, hapa umenileta wapi? Naumwa. Kwa nini umenileta hospitali? Tumekuja kufanya kitu gani? Diana anasema nikamwambia hapana, nisikilize basi, naomba unisaidie kitu, naomba tutoke hapa, tushuke hapa kwenye gari, tuingie huko. Pengine mimi nataka unisaidie jambo. Kwa nini lakini hutaki kunisikiliza? Kwa nini umekuwa hivi? Akaniambia kwa nini umenileta hospitali hujaniambia? Nashuka lakini siingii ndani. Diana anasema nikamwambia nakuomba basi. Diana anasema ninamuomba, yani ninamuomba kweli kweli. Diana anasema Tupo hapa. Akaniambia wewe unijui. Mimi siingii huku ndani, siingii kabisa. Naumwa. Yaani unanipeleka huku naumwa. Mbona umekaa kichawi chawi? Umeshanifanyia madudu mengi, sasa umeona itoshi, unataka kunipeleka huku? Diana anasema nikamwambia mume wangu, mbona umebadilika sana? Umebadilika sana. Diana anasema kweli kabisa alishuka kwenye gari na akaniambia siingie. Diana anasema rafiki yangu akaja akamwambia, shemeji, naomba basi tuingie tukazungumze jambo, pengine mwenzako anaumwa, anataka ushirikiano wako, twende pamoja huku ndani tukamwone daktari. Sio wewe au wewe shemeji, twende tu basi. Diana anasema mume wangu akaniambia, wewe na wewe nyie wote naona kama vile nyie wote ni kama mapimbi, yaani hapa mlitoi, hebu fanyeni nyie kilichowaleta hapa, mimi na niondoke zangu. Diana anasema mume wangu amekuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Diana anasema kweli tuko hapa tunajadiliana tufanye nini. Diana anasema mwanaume huyu aliondoka kabisa kabisa. Diana anasema lakini rafiki yangu alinitia moyo sana, akaniambia atapita, yaani kuna kitu kipo, pengine hata tumekuja huko, hebu tutafute namna nyingine pia, pengine hiki kitu akihitaji hata hospitali. Diana nikueleza kweli, sio kwamba anacheka mazuri. Haya ni mambo mengine pengine anamhitaji Mungu pia, yaani hivi vitu hivi. Diana anasema nikamwambia sijui hata nianzie wapi. Bwana, mimi nimechoka, acha nifanye kwanza mambo yangu. Diana anasema rafiki yangu kaniambia usichoke. Usichoke. Kama umeanza kazi maliza, kwa sababu hata walioifanya hii kazi hawajachoka, na ndio maana mume wako yupo katika hali hii. Atakuwa amechezewa akili yake ya Mungu. Diana anasema mimi sijui, nimeshachoka sasa. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Diana. Diana anasema lakini siku zinapozidi kwenda mambo nayaona mengi yanatokea ya ajabu. Diana anasema usiku wa hii siku ambao naizungumzia hapa, Diana anasema nakumbuka usiku majira kama ya saa 8 za usiku. Diana anasema nilishtuka. Si kawaida mimi kushtuka wanapolala kwa sababu ya mambo ni mengi, nasimamia mwenyewe shughuli zangu nyingi, nachoka kweli kweli. Lakini majira haya saa 8 za usiku nakumbuka siku nilishtuka usiku saa 8. Diana anasema niliposhtuka nikawa nasikia kama kuna kiharufu fulani. Yaani unajua kuna namna unaweza ukasikia nyumba yako, yaani hii ni nyumba yetu, ni nyumba yangu, yaani nimeizoea. Diana anasema lakini kuna harufu kali sana nikawa naisikia. Diana anasema nikasema kuna kitu, pengine kuna kitu lakini harufu sio kwamba ya chakula kinaungua. Diana anasema ni harufu kama ya maua, yani maua fulani, lakini kama marashi. Yes, sijui ni yazungumze vipi, ni ngumu kuzungumzia harufu unaisikia wewe, lakini sio harufu mbaya, sio ya kukera, lakini ni ya mezidi, yani marashi lakini yakazidi, lakini yamekuwa makali sana. Anasema nikafungua mlango wa chumba changu nacholala, pengine niweze kuuliza nani amejipulizia na muda huu na anatoka anaenda wapi. Pengine nikawa naamini mabinti ambao niko nao hapa, labda yani kwa nini, yani nani amejipulizia kiasi hichi na huyu mtu anatoka anaenda wapi? Anasema nikafungua mlango wa chumba changu niende chumba cha mabinti ambao wako hapa nyumbani kwangu. Diana anasema nimefungua mlango wa chumba cha mabinti. Diana anasema mabinti zangu wamelala. Diana anasema nikawaamsha, nikawaambia samahani, ni poleni, mwasumbua nyie, nani amejipulizia haya madude haya? Mbona makali sana? Kwa nini mnatumia vitu vikali kiasi hicho? Diana anasema hao mabinti wakaniambia, dada, saa hizi tumelala, nani nijipulizie, tuna safari ya kwenda wapi? Hapana dada, tutumie. Na hii harufu ipi? Diana anasema nikamwambia msikii.
Nye pua zenu zimeziba, msikie harufu humu ndani? Diana anasema tunasikia, lakini sasa mbona dada wewe hutoki? Sisi umetuamsha na tunasikia sasa. Diana anasema jamani, Diana anasema niko hapa nazunguka kwenye korido, nazunguka, tuko sebleni, tunasikia harufu. Nikamwambia jibu amkeni, hebu tokeni, hebu tuzunguke wote, inatokea wapi? Diana anasema yani niliposogea, tulipopita kwenye mlango wa chumba anacholala mume wangu, Diana anasema hapa ndipo harufu ilipozidi, yani inachezea hapa, ni kama vile inatokea humu, yani hapa ndio imezidi kweli kweli. Diana anasema hawa mabinti wakaniambia, dada, ni hapa, ni hapa kwa baba. Diana anasema nikamwambia sasa kapumzikeni, sawa. Diana anasema hawa mabinti wakaingia katika chumba chao wakapumzika. Diana anasema sasa mimi nikagonga mlango kwa sababu huyu aliyekuwepo ndani ni mume wangu. Sasa hii harufu kuna nini? Ni nini hiki? Nini kinaendelea katika hiki chumba? Diana anasema nikagonga mlango. Oh, nikitazama time yangu imekimbia kwelikweli, saa 12 sasa. Oho, natamani tusonge mbele lakini time yetu imekimbia sana. Naomba tupate nafasi ya kusogea hapo kesho, tuweze kuyajua yape Diana anatueleza, tuweze kuyajua mengi kwelikweli. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa rafiki, tukutane kesho. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Tunaenda kujiunga na DW kutoka Bonn, Ujerumani sasa, na kesho tuweze kupata nafasi ya kusonga mbele zaidi. Kuna rafiki anasema Kijumbe ungesonga mbele zaidi. Lakini muda wetu umekimbia rafiki, tuvute subra hapo kesho tena.